Mnashangaa nini?
Wa mjomba. We mtoto. Dada yako yuko wapi? Mjomba. Dada yako yuko wapi? Dada yako yuko wapi? Huyu ataongea huyu. Hebu ngoja kwanza. Wewe utaongea na kwambia.
Sikiliza, sikiliza.
Tulia. Huyu mimi najua ataongea. Naongea na wewe mtoto mdogo. Dada yako yuko wapi? Oa, changamka mjomba, dada yako yuko wapi?
Kaka mambo?
Poa, habari?
Sasa hivi umenionea mtoto hivi ana miaka kama 5 hivi. Yaani mwembamba alafu ni mrefu hivi. Umenionea kapita hapa?
Mtoto?
Eh.
Mtoto umesema miaka mingapi?
Miaka mitano.
Ah, hapana, miaka 5 hapana, sijamuona. Kuna mtoto tu alipita hapa miaka 7. Vipi kwani? Ni nani yako mtoto?
Ni mdogo wangu unavyoniona. Yaani tangia jana sijamuona nyumbani na hata sijui hata alipo.
Tangu jana?
Eh.
Ah, wewe ulikuwa wapi muda huo?
Kuna sehemu nilikuwepo nafuatilia kazi zangu.
Wapi? Yaani ulimwachana nani?
Hamna, nyumbani alibaki mwenyewe.
Unamwachaje mtoto mwenyewe? Hivyo dada una akili kweli wewe? Unamwachaje mtoto peke yake nyumbani? Ulimwachia nani? Hauna majirani, hauna ndugu? Pumbavu kabisa.
Samahani, nilikuwa tu nataka nijue mdogo wangu kama umemuona.
Nenda bwana, yaani mnasamini samini ma makeup manini muone bwana. Hebu toka hapo.
Oya mfamilia, oe. Huyu mtoto inaonekana kama kachanjiwa huyu. Sasa cha kufanya, huyu tumfunge kamba kuanzia sasa hivi hadi usiku na asipate hata maji ya kunywa.
Inawezekana.
Katika pita pita zetu hatujai kukutana mtoto nunda kama huyu.
Sikilizeni. Huyu mtoto ni mdogo sana. Hapa inatakiwa tumpate dada yake.
Dada yake.
Sikiliza.
Sasa Sofi, vipi jibu langu mpaka leo?
Kuna nini jamani?
Kila siku nasumbuka tu mwenzako tu wala silali wala nini?
Eh? Wewe mwanamke.
Mpaka leo jibu langu mpaka sasa hivi umemezea mate tu.
Naomba jibu langu mpaka leo, mwaka tu unapita.
Niambie leo basi.
Kila siku kufuatilia wewe tu. Leo naomba jibu wale.
Jibu gani?
Kwani wewe hujui? Wewe hujui?
Jibu la nini kwanza?
Kina kaka mambo zenu.
Poa dada, vipi?
Safi, hivi mmenionea mdogo wangu hivi ni mwembamba kidogo, ana miaka kama 5 hivi, mjamuona akipita haya maeneo?
Leo umemtuma dukani kachelewa kurudi au?
Hamna, nilikuwa naye nyumbani toka jana, arudi nyumbani mpaka sasa hivi.
Toka jana. Ah. Oh, bro, hivi unamuelewa kweli?
Huyu simuelewi hata. Mtoto miaka 5 anatoka tangu jana hujamuona.
Wakati anaondoka ulikuwa wapi?
Yaani nilikuwa nataka nijue kama mmemuona au hamjamuona basi. Nataka tu
Nasikia dadangu. Kwa mtoto wa miaka 5 unamwacha peke yake nyumbani ndo maana yako, si ndio?
Mimi nimerudi nyumbani kwenye mishimishi zangu nyumbani sijamuona. Kama mmemuona.
Umesikia dadangu, nikwambie kitu? Unajua Hivi wanawake mnakuwaje nyinyi wanawake wa siku hizi? Yaani siku hapo wenyewe ulienda kwa mwanaume unamwacha mtoto peke yake. Yaani hapo unapotuona sisi kazi ngumu, hatuelewi chochote, wewe unakuja unatuvuruga mtoto wa miaka 5 unamwacha peke yake nyumbani unaondoka kwenye wakati. Mnathamini tu ama dodo yenu zina nini na nini, yaani watoto mnaacha mnavyotaka nyie. Angalia ukuta sasa. Alafu unakuja unajiongelesha, "Sinyi kaka zangu hawajamuona mtoto wewe nini bana, hebu tembea huko."
Basi nimeongea kiubaya, niko nataka tu nijue kama mmenionea.
Umesikia? Si hapa hatujaona mtoto yoyote kupita hapa. Hebu jikatae bana. Tena usije ukaja ukarudi tena hapa, maana utakuja kufanya kitu ambacho hujawahi kufanyiwa. Sawa?
Samahani, nilikuwa nataka tu nijue mdogo wangu.
Samani ya nini, ondoka bana, sio unatuvuruga hapa. Kazi yenyewe ngumu. Yaani bro, yani hawa watu ndo wanatupagawisha hapa.
Huyu simuelewi kwanza huyu.
Abiria. Nendeni zenu huko. Wewe vipi bana? Jikatae huko. Wewe vipi ili vipi?
Huyu. Huyo.
Sketi lile.
Tena tafuta mtoto wa miaka 5 kweli.
Bana tunaja chamika shani vuruga tu hapa.
Kwa hiyo unataka majibu ya kupendwa?
Habari ndio hiyo.
Hmm?
Habari ndio hiyo. Kwani siku ile nilikwambiaje mwenzako?
Hmm?
Unimaliza kishenzi yani.
Unanifurahisha sana. Sikiza nikwambie kitu. Siko tayari kuingia kwenye mahusiano kwa sasa hivi. Upo?
Kwa hiyo mpaka lini? Hata mwakani tu mimi nasubiria tu, lakini jinsi ninavyokupenda hata mwakani nafika.
Basi endelea kusubiria, utapata majibu. Endelea kusubiria.
Haya basi Sophie, itakuwa hivyo tu sawa?
Ah, poa. Usijali.
Ete? Ah, sawa. Sawa basi iwe hivyo yani.
Ah, poa.
Ah, sawa sawa.
Haya.
Yeah.
Kakangu, hivi mbona mtoto hivi ana miaka kama 5 hivi. Hujamwona akipita haya maeneo? Kaka.
Ndio.
Vipi?
Bana. Unajua dada, nimetokea kukupenda sana, ni msichana mzuri sana, unajua ni mrembo.
Nini?
Mimi dada,
Hebu niache.
mtoto mzuri yule, nitampataje? Sema nitampata.
Sikilizeni. Huyu mtoto ni mdogo sana. Tande Boy, wewe utabaki kumlinda huyu mtoto.
Kuu, ondoa shaka.
Sisi tunaenda kumtafuta dada yake.
Sawa mkuu.
Let's go.
Sikiliza mjomba, wewe utalipa. Mjomba, tulia hapo hapo, nakupunguza kwanza.
Mimi ndo mbabe kila kona amepanda na juu.